Vinywaji bwana vimeweza kuleta baraa sana mjini. Mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli, hasa kwa upande wa kina dada. Sasa hali imekuwa sintofahamu, lakini mwisho wa siku maana kamili ya kinywaji ambacho kinatumika kunyweka kupitia chupa kimeweza kuleta kizaazaa mjini.
Yeah, of course tupo katika kipindi cha wanasema ni holiday, kipindi cha likizo ndefu na mapumziko ya mfumo wa Christmas.
Mm. Mhm.
Kila mtu anakuwa na uchaguzi wa kinywaji gani akitumie kipindi hiki, na hususan unaweza ukawa na safana kijotojoto kile cha hapa na pale, mtu anajua naomba kinywaji fulani.
Mm. Mm.
Sasa kwenye upande wa kinywaji cha chupa
Mm. Kinywaji cha chupa.
naona kidogo kimekuwa na changamoto.
Mm. Hivi unafikiri kwamba sababu kubwa ya makampuni kuweza kutumia chupa ni ipi?
Ilikuwaje?
Mm.
Hapa nadhani kuna umuhimu. Kwanza kabisa mi nadhani ilikuwa ni urahisi wa ubebaji.
Mm.
Chupa ukiangalia muundo ulivyokaa, uzito wake ni rahisi zaidi, lakini nadhani pia ilikuwa ni maamuzi ya kufanya packaging, kwa sababu chupa za zamani zilikuwa kubwa sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, teknolojia inavyozidi kukua, wanasema ile kumodify kunazidi kuendelea.
Mm. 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 Kumodify.
Naam, lakini zimetengenezwa zikaletwa mpaka nyingine za chupa za plastiki, lakini ile chupa halisi bado haijaondoka sokoni.
Mm. Mm. Kuna bidhaa ambazo ukiwa umetoka kuchukua sokoni lazima uweze kuzikagua, mfano vitunguu, nyanya, lakini pia kuna zile tangawizi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Licha kuzikagua pia kuzisafisha muhimu sana. Kwa upande wako wewe, ukitoka kununua soda ya chupa, kitu gani ambacho nakizingatia kabla hujaitia mdomoni?
Mm. Chupa. Kwa kweli hii bwana, niwe tu mwazi, vijana wengi hasa sisi wa kiume ni wachache sana ambao huwa tunakumbuka tishu kama sehemu ambayo tumenunua hiyo kinywaji ama tuseme soda tu, sehemu yoyote kama itakuwepo.
Mm. Mm.
Binafsi mimi kama itakuwepo nitapitisha kidogo tishu kwenye kinywa kile, lakini wengi kama hakuna tunatia tu kidole mbom, unaamini tayari ushafuta.
Mm. Mm.
Lakini of course kwenye ukaguzi unakuwa ni mdogo sana.
Ah.
Lakini mbali na hiyo kwenye upande wa usafi, lakini pia kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu hizi soda ama vinywaji vya chupa ngumu, kwamba zingine unaweza kukuta chupa kule juu imemeguka, ambayo inaweza ikawa ni hatari kidogo kwa afya yako.
Mm. Imemeguka. Mm.
Kina dada kidogo hapa tuelewane bwana, unaweza kukuta chupa imemeguka ambayo ni hatari kidogo.
Imemeguka. Mhm.
Sijui, mimi huwa natumia tishu mara chache, lakini ukiwa na kiu yako, mzee, ikifunguliwa inaenda tu.
Mm.
Sijui kwa upande wako.
Inaenda fresh kabisa. Bana, mjini kumenoga kinoma na mjini kuna vitu vikubwa ambavyo vimeweza kujitokeza.
Mm.
Matukio ya hapa na pale ya msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Christmas. Mm.
Mambo ni mengi kweli kweli. Umejaribu kuweza kutembelea kwa mitandaoni? Mm.
I say, yani ndo maana ulivyoniambia chupa, akili karudi kule kule kwamba makampuni ya watu yapo hatarini tayari.
Mm. Karudi kule kule kwamba maana da imekuwa ni hatari sana.
Imekuwa kubwa sana. Kina dada bwana wanapenda vinywaji visivyokuwa na vilevi, tuseme tu soda.
Mm. Mm.
Sasa nadhani wameamua kuzitumia haswa soda.
Mm.
Wamekuwa na tafsiri zaidi ya kukata kiu kwenye soda.
Mm. Mm.
Kama ilikuwa ni kiu ya kuinywa tu, na kweli wanakata kiu kisawasawa kupitia soda.
Mm.
Vipi wewe, mara baada ya kuona maoni na kuona baadhi ya kitu ama hivyo vitu vinavyoendelea sasa hizi katika mitandao ya kijamii, una mawazo gani juu ya vinywaji hivi vya chupa?
Okay. Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba hofu ya Mungu imepungua, imekuwa ni ndogo sana kwa baadhi ya watu.
Mm.
Yaani unajua tukizungumzia ulimwengu tulionao kwa sasa, mambo ambayo yanatendeka ya ajabu kinomanoma kiasi kwamba baadhi ya watu wamesahau kwamba kuna Mungu.
Mm. Mm.
Unajua kuna matukio ambayo yakijitokeza sawa, mengine kupitiwa, lakini mengine ni makusudi.
Mm.
Huenda pia tamaa ya pesa nayo inachangia.
Inachangia sana. Mm.
Tumeweza kuona matukio mengi sana ya wadada wa chuo akifanya matukio ya ajabu ajabu, lakini pia wengine akifanya matukio ya hapa na pale, wengine kufanyiwa, unajua.
Yes. Mm.
Lakini yote ya yote naweza nikasema kwamba kuna kitu ambacho dada zetu wanafeli. Huenda sometimes pasipo kutaka.
Sana.
Maana unajua mwingine anaweza akafanya vile kwa sababu tu kupata kitu fulani, lakini mwingine anaweza akafanya vile kwa kupenda, mwingine akafanya vile sifa tu, mradi aweze kuonekana mjini, aishi vipi mjini, lazima aweze kutengeneza jina, vitu kama hivyo hapo.
Sana. Mm. Mm. Maisha yaendelee.
Sasa kuna baadhi ya videos ambazo sio nzuri kuzielezea sana, ila ni video ambazo hazijapendeza jamii.
Chafu.
Wengi wameweza kupokea kwa ubaya.
Namna tofauti na
Yani kwa hasira kali, wale ambao wanajua kabisa kwamba hii ni dhambi wameweza kupokea kwa hasira kali sana. Lakini yote ya yote, unaambiwa kwamba aliyefanya hichi kitendo ama waliofanya hicho kitendo walikuwa katika harakati ya kutafuta. Lakini sana najiuliza, unatafutaje vitu kama hivi kwa kutumia vitu vya kijinga kiasi kwamba hata jamii ikikuona kwamba umefanya jambo fulani haipendezwi kabisa.
aina ya utafutaji. Mi kiuhalisia nikirudi kwenye kauli yako ya kwanza kabisa kwamba katika kipindi hiki cha karibuni tumeona matukio mengi sana yakiibuka, hususan kwa dada zetu, si wanachuo tu, hata mitaani pia. Chanzo kikubwa kama ulivyosema, hofu ya Mungu haipo, kwa sababu hata kama utakuwa na uhitaji pia kwenye mafundisho yote ya kiimani, dini zetu zote, bahati nzuri Tanzania kila mtu ana uhuru wa kuabudu, na nchi nyingine pia, kwamba hakuna sehemu ambayo tamaa inaruhusiwa. Wanasema tamaa ni chanzo cha maovu kabisa, yani tamaa ni chanzo cha maovu. Kuna rafiki yangu mmoja anasema kuna usemi kwenye maandiko kwa wale wa Kristo, anasema ni vigumu zaidi tajiri kuona pepo kutokana na baadhi ya mambo, lakini pia yeye jamaa anasema ni vigumu zaidi maskini kuiona pepo kwa sababu analazimika kufanya vitu vingi vinavyomuuzi Mungu kwa sababu tu ya kutaka kumfurahisha binadamu au kufikia hatua fulani. Lakini mbali na hofu ya Mungu kama ulivyosema kwamba ni katika hali ya utafutaji, ndio tunarudi pale pale kwenye tamaa. Kuna njia nyingi halali za utafutaji. Sawa, wewe mimi nakwambia nimekuahidi pesa kwa sababu ya kitu fulani. Hatukatai, teknolojia ilikuja si kwa ajili ya kutudhalilisha kiasi hiki. Sidhani kama ni sahihi sana. Hapa nadhani mbali na hofu ya Mungu, lakini pia maadili na utandawazi, vyote vitu vinachangia. Lakini hivi wazazi unadhani wanakuwa kwenye hali gani mambo kama haya yanapokuwa yanaibuka?
Wazazi lazima wawe katika wakati mgumu sana kwa sababu kwanza ni aibu, unajua umefedhesha wazazi, lakini pia majirani. Kwao ni aibu ya hali ya juu kiasi kwamba pengine labda mzazi mwingine anaweza akapoteza hata uhai kutokana na matukio kama hayo. Lakini pia jamii kwa ujumla, of course, lazima waweze kujisikia vibaya, na hasa wale watu ambao wamekuzunguka na wanakufahamu ama walikufahamu. Sasa inakuwa ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kulivumilia, hasa kwa upande wa ndugu, jamaa na marafiki. Yani kuvumilia kwa sababu akipita mtaani lazima aweze kuonyeshewa vidole kwamba yule dada fulani, yule mdogo wa fulani kafanya vile.
Fulani.
Na siku hizi utandawazi umekuwa sana, kwa hiyo hata kupitia mitandao ya kijamii, hata kama mtu yuko na njilinji, yuko wapi,
Taarifa inamfikia kwa wakati.
yupo Kisiosio sijui wapi huko, lazima taarifa anaweza akaipata kwa wakati zaidi. Kwa hiyo dunia kukutambua wewe ni nani, umefanya kitu gani ni rahisi sana. Kwa hiyo yote ya yote yameweza kutokea, lakini hapa unalipi kwa upande wako wewe, labda unalipi la kuweza kuishauri serikali yetu kwa haya ambayo yameweza
Yanaendelea. Okay. Kwanza kabisa kabla sijatoa mapendekezo yangu, labda ni wakumbushe wapenzi wasikilizaji na watazamaji kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua matumizi halali ya bidhaa inayowekwa sokoni. Ile soda bwana imeletwa kwa ajili ya kinywaji. Kabla hujafikiria kuifanyia shughuli zako zingine, jaribu kufikiria, maana kuna kitu wanasema recycle bin, kwamba chupa haitupwi, japo ndio inasafishwa kiwandani na futwa na dawa, hakuna anayeona ujue. Ni vigumu sana kumwaminisha Mtanzania wa kawaida ama raia wa kawaida aliyoko kijijini kwamba hizi chupa huwa zinasafishwa. Je, ni ngumu sana, na huwa tunaamini kwamba kitu kikitoka dukani, kikitoka kiwandani basi ni salama. Kwa asilimia kubwa soda tunazinywa hivyo hivyo. Nadhani ndio maana watu wakaja na mfumo wa glasi. Huenda hii michezo bwana inafanya watu wafikie huko. Lakini kwa serikali mimi nadhani tunarudi pale pale, mamlaka za mawasiliano zipo na wana sheria ziko wazi kabisa kwamba mtu yeyote anayekamatwa akichapisha ama akieneza ama akisambaza hizo picha mjongeo ama videos ambazo zinakuwa si za kimaadili, Basi sheria stahiki lazima ifuate mkondo wake, lakini pia yule aliyesababisha kurekodiwa ama kurekodi aina hiyo za mikanda, bado wote sheria inachukua mkondo wake. Mimi nadhani kwa huyu akina dada tuseme ambao wengi wamehusika na hizi mambo, kwa sababu tunajua nyuma tulikutana na kesi muda si mrefu ya mdada wa IFM, mara mdada wa wapi, wote ni wanachuo. Kwa mimi nadhani kabla ya kuwachukulia adhabu wanahitaji sana psychological counseling. Hawa watu ni watu ambao wanatakiwa wafanyiwe matibabu ya kisaikolojia kwanza. Kwanza wajue walichokifanya ni kosa, alafu warudishwe kwamba kila binadamu anakosea, maana kuna watu wanaweza kachukua uhai kabisa hapa, ndugu yangu. Yeah.
Okay, sawa. Wewe mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV, una lipi la kuweza kuzungumza? Basi hapo chini dondosha komenti zako uweze kutueleza kwamba haya ambayo yanaendelea kwa upande wako unayaonaje, na unafikiri sababu kubwa ya kina dada kufanya matukio ya ajabu ni kitu gani ambacho kinachangia? Basi leo hapo chini sehemu nzuri kabisa unataka comment, mambo yatakuwa poa zaidi. Na hii ni King Paul TV, Hatua TV.
Ciao.
Yes.